Ukitaka kuniua niue. Mwanaume anakufa siku moja. Hata yeye akiniua leo, kesho ataenda. Ruto ile kitu ananishindia ni pesa na hiyo security. Hizo vitu ngapi? Peke yake. Vitu zingine tuko the same.
Je, security yako iko vipi?
Mimi mwenyewe ndio security. Kwa sababu naweza sema ya kwamba katika Biblia Daudi alikuwa mtu mdogo sana na watu wakamdharau, lakini ile maneno Daudi amefanya ni kubwa. Angalia mtu kama Musa. Wakati Musa alisikia sauti ya Mungu, zile vitu Musa amefanya ni vitu za ajabu. Kwa hiyo mimi naweza sema ya kwamba uwe na security, uwe na bodyguard hata 20, ile siku Mungu atakutaka unaenda. Mimi natembea kwa uwezo wa Mungu. Mungu ndiye ananilinda, niko na angel wamenikava. Wewe utafikiria Okanga umemtega tega namna hii, nimepita mara ngapi pale na Eldoret wamenitega. Wanafikiria wanasema huyo Okanga ako Western, wacha tutege. Wewe unatega chini, mimi naenda na ndege. So watu wanatembea, mimi unajua mimi na baba, huwezi kuwa unatembea na baba ukuwe mjinga. Lazima ukuwe mwerevu. Baba unajua leo anaweza kuwa kijana leo, kesho akuwe msichana, kesho kutwa mzee. Sasa mambo kama hiyo lazima tujipange pange namna hii namna hii na namna hii namna hii, lazima namna hii vitu zinapangwa.
Kando na security yako, how safe is your family?
Bibi yangu ako sawa, mtoto ako sawa, na mimi nilisema bibi yangu hahusiki na siasa, mtoto hahusiki na siasa, watafute Okanga personal. Yeah. Ukikuja kutafuta bibi yangu we ni muoga. We deal na Okanga. Yu bibi yangu hajai pia mahali akipiga siasa. So familia iko sawa. Na licha ya vitisho, simu zinapigwa, tutakuua, tutakufanyia hii, tutakufanyia hii. Mimi naambianga mwanaume apigi simu kusema tutakuua. Kuja kwa mlango tukutane. Mimi sijabeba mayai. Mahali nguvu yangu itafika, hapo ndio mtanilemea. Lakini bure tu hamwezi. Na pia nataka kuambia Ruto, ajua mimi naelewa ya kwamba Ruto ile kitu ananishindia ni pesa na hiyo security. Hizo vitu ngapi? Peke yake. Vitu zingine tuko the same. Anakojoa, mimi nakojoa. Anakula, mimi nakula. Ako na bibi, niko na bibi. Sasa ananishindia tu pesa na hiyo security yake peke yake tu, lakini vitu ana breathe in na breathe in, ni nini ananishindia?
Sasa mheshimiwa, juzi ulisema kwamba unapata simu mingi sana, simu mingi sana mpaka Ruto anajaribu kukununua wewe. Wewe unaishi kivipi kule Nairobi?
Mimi nakaa tu kama mwananchi wa kawaida na ninatembea tu. Mimi natembea tu na mimi sina uoga. Hata Oscar Sudi last month alinipigia tukabishana kwa simu, nikamkataza, nikamwambia enda utishie baba yako ama utishie bibi yako kwa nyumba. Mimi ni mwanaume ambaye niko na mayai mbili. Ya, nilimkataza. Nikamwambia hiyo pesa ambayo unataka kunipea peleka Baringo. Baringo watu wanakufa njaa, watu wanapigana huko marisasi, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ati hii serikali ya UDA inatafuta tu Okanga kila wakati mnunu. Mimi si Cleophas Malala utanunua. Ile kiwango yangu mimi natembea na wananchi, na wananchi ndio supporter wangu. Wananchi wakiniambia enda right, nitaenda right. Wakisema enda left, nitaenda left. Siwezi kubaliana na hatua ya watu wawili hatukuja kwa government. Sasa zile watu wangu wanakufa njaa. Huko mbele natarajia kuwa kiongozi wa kitaifa. Na ninapoanza kununuliwa saa hii, je, watu watakuwa na trust na mimi? Hawawezi kuwa. Ndio maana unaona mimi niko pale Nairobi. Na mahali nakaa watu wanajua. Na hata huwa naambia most watu wa DCI, nyinyi hata mkinitafuta mnishike, mtashika mwili, lakini roho. Ile wakati nilishikwa, niliambia hata OCPD wa huko mahali nilikuwa, nikamwambia president wangu ni Raila, wewe ukitaka kuniua niue.
Mwanaume anakufa siku moja, hakuna siku utakufa na uamuke. Moi aliua watu wengi, hakukufa. Kibaki amekuja, Kenyatta alikuwa. Sasa Ruto ni nani? Bioti alikuwa. Ruto ni nani? Hata yeye akiniua leo, kesho ataenda. So mimi ile kitu najua, natambua Mungu. Asubuhi nikiamuka napiga sala, naambia Mungu, nabishana na mtu mwenye watu wanasema ni muuaji, lakini kwa sababu we uko juu, nifanikishe hii safari. Na hii safari tunaweka kwa maombi, na ndio unaona watu wa Deep State, State House wako na Murkomen, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Oscar Sudi wamejaribu namna hii namna hii, wanipate waniue, imeshindikana. So mimi wakwambia, mimi si mjinga. Ukiona huko nyumbani, mimi si mjinga.
Mheshimiwa Nuru, ulisikika ukisema kwamba State House sio lodging. Ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua pale State House, Ruto ameingia State House akafikiria State House ni lodging. Na mimi nilimwambia, nilimkumbusha State House sio lodging. State House ni mahali president anaenda kukaa kupanga mikakati, inji inaenda namna gani. Wewe niambie, kesho Ruto ametenga budget ya mapasta wa kina Mackenzie 2 million, chakula inapigwa every Sunday ya 2 million, wachungaji kuomba na kukula na kupewa bahasha na kuondoka. Hiyo pesa every, hebu nipigie every Sunday 2 million, 2 million, 2 million, mwaka hiyo ni pesa ngapi? State House sio lodging. State House si mahali pa kupeleka wakina Ole Sapit wakora. Amekuja anaandama Ezekiel, mtu mwenye innocent. Ezekiel ni innocent. Nimesikia juzi Danson Omar, my lawyer, akisema ya kwamba anytime wanafunga hiyo kanisa. Mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu Ruto na Mackenzie ni wakora wangapi? Wawili. Wakati Ruto aliita wachungaji State House, mapasta wale anaamini, tuliona pale Mackenzie, Ezekiel hakukuwa, tuliona Mackenzie State House. So mimi naambia Ruto, kwa sababu ile shamba ya Shakahola, Mackenzie ukimwangalia ana uwezo wa kununua ekari 800 ana hiyo ni ukweli ya mambo, eka 800 hawezi afford. Kwa hivyo Ruto amejua na anataka kugandamiza wachungaji wale wako innocent. Ulisikia akianza kuattack. Kwa mfano, Pastor Ezekiel ni Mjaluo na unaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda huko na tulikuwa huko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na after few days ndio hii mgogoro. Jua Kanyari amefungua, ni kama amefungua SportPesa kwa TV yake, anachangisha, tuma 100 ni kutumia 6,000, tuma 500 27,000. Mbona Ruto asifate Kanyari? Kanyari ahubiri neno, lakini kwa sababu Ezekiel ni Mjaluo na anaongea zile vitu siko sisi. Ruto asifikirie, alisema wajinga waliisha, na ni kweli tunakubaliana naye na tunajua ya kwamba yeye ndio mjinga amebaki, kwa sababu anatuongelesha kama wajinga. Yeye ndio mjinga amebaki. So tunasema ya kwamba wakati itafika, lazima tupike hii kitu hivi. Unajua chakula ukitaka kukula lazima upike, utengeneze moto, sufuria, nyanya, mafuta, tunapika. Ruto ajua ya kwamba wananchi ndio watamng'oa.